Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Mange Kimambi ameibuka na kuweza kutoa maneno fulani hivi ambayo amemkataa RAYVANY straight, lakini pia amemuonya na Kajala kwa kile ambacho kinaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kama sehemu ya kuweza kuibalance story, ikambidi aweze kuangalia engo zote mbili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeonewa kwa namna moja ama nyingine. Sasa kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakuweka karibu na hii habari na ni kuhakikisha kwamba pia na wewe unaweza kutambua kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Wacha nikusomee kile ambacho kwa upande wa huyu mlimbwende, yani kwa upande wa kile ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi, uweze kukitambua pia kwa upande wako wewe ambaye hujapata nafasi ya kuweza kusikia ama kuona kile ambacho alikuwa amekiandika. Mange Kimambi ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: alichokiongea Harmonize, although kaongea kwa bifu zao, ila it is 100% correct. Ni lazima RAYVANY achukuliwe hatua. Hizi kiki lazima ziwe na mwisho wake. Vile video zimemdhalilisha mno yule mtoto kwa kiasi fulani hivi, zimemharibia future yake. Yani RAYVANY kwa mikono yake alipoti video yake kwenye Insta yake, mpaka hapo sheria za mitandao tu zinamtia hatiani. Paula ni mwanafunzi, ni lazima RAYVANY achukuliwe hatua. Hakuwa na haja ya kuziachia zile video sababu ya ushindani wa kipuuzi na Harmonize. Toka jana tuna mlaumu tu na tunalaumiana sisi kwa sisi kama wanawake, ila muhusika mkuu tunamwacha. Aliyemwingiza mtoto anakweza kuposti video hizo ni RAYVANY, na huyo ndo mlaumiwa number 1. Tukiachana na RAYVANY, Kajala, ebu acha mambo hayo ya ajabu. Tena acha mambo ya kumtupia lawama Hamisa. That was the most stupid defense I have ever seen. Yani hakuna mahara alipojilaumu ama ulipojilaumu wewe kama mzazi wa Paula. Lawama zako zote umempatia Hamisa Mobetto, kitu ambacho ni uongo mtupu. Yani huo ni uongo mtupu. Zile video alizoziachia Vani sio mapenzi ya siku moja yale, ni mapenzi ya muda. Na leo hii binti yangu Boke akipatwa na janga la kama hili, no matter what alikuwa na nani ama wapi, nitajilaumu mimi mama yake na baba yake tu, kwani sisi ndo wenye dhamana ya kumlinda, sio mtu mwingine awaye yeyote yule. Mbaya kati ya vyote, unamchafua Hamisa kwa uongo ili ujiokoe wewe. Hakika that was real body. You really disappointed me, kumsingizia Hamisa ili watu wakuone wewe ni victim, waache kukulaumu. Kajala, inabidi umuombe Misa msamaha, umemkosea mno, tena msamaha ukawe public na sio ukawe msamaha wa ndani ndani tu. Lakini pia alisema conclusion ni kwamba wananchi acheni kulaumu wanawake kwenye hii issue, la sivyo wanaume wataendelea kuwadhalilisha mabinti zetu sababu hakuna wanachofanywa. It doesn't matter malezi gani Kajala alimpatia mwanae, kuna watoto wa getikari kinoma na wanabeba mimba tu. What matters here ni huyu mtu mzima mwenye familia yake akutoka na mwanafunzi then akarusha video kwa nia ya kuijulisha jamii kuwa e bwana anatoka na mtoto huyo. Kiukweli kabisa huo ni unyanyasaji wa kijinsia na mpaka nyimbo kamtungia mtoto mdogo bila ya aibu. Lazima serikali imchukulie hatua RAYVANY ili iwe fundisho kwa wanaume wenye tabia kama zake. Bwana video ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika, yani ameuandika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafikishia karibia kila wana HAS_BILLION ambao amekuwa ni wafuatiliaji, lakini pia anahakikisha kwamba kila ambaye amekuwa akipata habari nyingi za mitandao ya kijamii basi apate nafasi ya kuweza kutambua yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Na mimi of course kwa upande wangu, kwa sababu kazi yangu huwaga ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo ninaiacha, nitaendelea kukusogezea kila update ambayo Itakuwa inaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nadhani ujumbe wa Mange Kimambi tayari umeuona, eh? Kwa hiyo sasa hivi maybe anything can happen. Mimi nitakujuza chochote ambacho kinaendelea kujitokeza. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BLLION like that way.
Happy Valentine for the lovers. This is Konde Boy. I just want to wish everybody happy Valentine. Keep your love. All you have to do is to keep your love, and show that you love him or her. Spend love worldwide. Onyesha mapenzi, because in this world you cannot live forever. So ukimpata mtu ambaye unampenda, muonyeshe kwamba unampenda. Understand? Celebrate life, enjoy your life, because life is not gonna be the same. There's so many soldiers who are lost. Watu wengi tulikuwa tunawapenda, but tonight we are not with them. So you have to thank God for your opportunity, for your to see another day. You have to thank God for all blessings. Kama unawaza kikubwa, kama unaota kikubwa, but just believe that one day you're going to make it. So celebrate love. This is Love Week, Love Month, Valentine to everybody. And tonight I want to surprise my baby Valentine. You guys stay with me. Shh. Stop, stay with me. You just stay with me. I want to show you something. I want to show you something. Stay with me. Stay with me. Stay with me. Stay with me. What you see? Tuko bana kidogo kidogo mpaka chumbani sawa. Don't you see my baby out here? Don't you see? So I want to take her to my room. I'm going to take her to my room. She looks so gorgeous, by the way. Happy Valentine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.